3 na dakika kama 20 tulipata taarifa ya kwamba pana tukio la moto kwenye mojawapo ya chumba chetu ambacho kinahusiana na utunzaji wa nyaraka, na mara moja taarifa ilivyofika kwa wenzetu wa zimamoto waliitikia kwa uharaka sana na kwa kushirikiana na waliokuwepo wafanyakazi. Baadaye majira ya saa 5:30 moto huo tumeweza kuudhibiti kamilifu. Kwa sasa tunaendelea kufanya tathmini mbalimbali za uharibifu pamoja na kujua chanzo cha moto huo.
Na kilichoteketea ni sehemu ya masijara tu. Kwa hiyo ulipoanzia ndipo ulipoishia. Umeanzia masijara na tumekomba tumeishia hapo. Chumba kingine kilichopata madhara kwa jengo zima, madhara sio makubwa sana, ni chumba cha meneja ambacho zilizopata madhara ni AC za nje kulingana na joto lililokuwepo lililopandisha. Saa 5:30 tukawa tumemaliza kazi yetu ya kuzima moto. Kinachoendelea sasa hivi ni damping down kuhakikisha kwamba hakuna hata chembe kidogo ya moshi unaoonekana. Chanzo bado tuko kwenye utafiti. Hapa tunaendelea na uchunguzi kwamba chanzo ni nini. Hatuwezi kusema direct kwamba ni hiki kwa kuwa kule si jiko, lakini tunachoona kwa jengo lilikuwa na mfumo wa umeme, tunahisi kwamba inaweza ikawa ndio chanzo.